Mwandishi habari.
Wewe acha afande, niache.
Piga picha. Piga picha. Mimi sio mhalifu, siendi popote.
Habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, lakini kwenye kipindi cha leo nipo na Uncle G, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya kijamii, ambapo tutakuwepo wote kwenye swala zima la leo. Kabla sijakuambia nini ambacho tunaenda kukizungumzia leo, tuwatangazie wadhamini wetu ambao wanatuwezesha kwenye kipindi hiki cha leo, ambapo tunaanza na Visele Live Crop Training, ambao hawa wanajihusisha kutoa elimu katika ngazi ya diploma kwenye sekta ya mifugo na ufugaji. Namba yao ya usajili ni ANE mkwaju 028, wanapatikana Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Kwa namba ya simu unaweza kuwapata kwa kuwapigia 0714 06 3356. Lakini wadhamini wetu wengine ni Victor Pre and Primary English Medium School ambao wanapatikana Biharamulo, Rukaragata Biharamulo, ambapo unaweza kuwapata kwa kutembelea website yao www.victor.ac.tz. Kwa mawasiliano za kuwapigia simu namba 0768 000 35. Lakini mdhamini mwingine ambao tuko nayo kwenye kipindi hiki cha leo ni Nkome Insurance Agency ambao wanapatikana Dar es Salaam Tegeta. Kwa website unaweza kuwapata kwa www.nkomef.co.tz. Kwa namba unaweza kuwapigia 076477 1092. Hao ni wadhamini wa kipindi chetu hiki. Na Uncle G, leo swala zima ambalo limekuwa kwa masikitiko makubwa ambayo tumeyapokea ni kuhusiana na waandishi ambao wamepata kufanyiwa mambo ambayo au matukio ambayo sio mazuri, ni matukio mabaya hasa kwa waandishi wa habari wote. Tunalaani vikali kama sisi ni waandishi wa habari na wale ni waandishi wetu. Inaonekana hawa waandishi ni mmoja wa Global TV na mwingine ni wa Triple A Radio wa kule Arusha.
Triple A Radio.
Wamefanyiwa tukio hilo baada ya kuwa wanafuatilia kuwasaidia wananchi katika kazi zao za kihabari. Labda unazungumziaje haya matukio ya waandishi wa habari kufanyiwa kitu kama hiko ambacho sio kizuri hasa?
Kwa mtazamaji ambaye labda hajabahatika kukutana na video clip ambazo zimekuwa zikitembea kupitia mitandao ya kijamii, kwa tukio ambalo limefanyika hapo jana pale jijini Arusha, ni kwamba waandishi wa habari wawili kutoka vyombo viwili tofauti, kwa maana ya Korumba Victor, huyu ni mwandishi wa Global TV na Global Publishers, lakini pia Alphonse Kusaga ambaye pia ni mwandishi wa habari kutoka redio ya Triple A ambayo pia hii inapatikana pale jijini Arusha. Hili limetokea jana ambapo inaelezwa kuwa kuna matukio ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo mgambo wamekuwa wakiwanyanyasa wananchi kwa kuwafanyia matukio ya ovyo. Kwa hiyo alitokea raia mmoja ambaye ni dereva wa pikipiki ambaye alimpigia mwandishi wa Global Publisher kwamba kuna tukio ambalo limetokea, mtu sijui amembeba kwenye pikipiki, lakini inaonekana jamaa mgambo alimfanyia figisu figisu, ambapo alienda kunyolewa. Wakati ananyolewa sasa kwa gharama ya 90,000 kitu kama hicho kama sikosei. Lakini baadaye tunaona kwamba yeye mwandishi huyu Korumba kutoka Global alimpigia RPC kuweza kumuuliza kama kuna tukio la namna hiyo lililotokea, lakini kwa bahati mbaya inaonekana RPC Maseju alikuwa kwenye kikao wakati huo, kwa hiyo hakuweza kupokea simu yake, akampigia mara kadhaa hakumpata. Aliongea pia na msaidizi, aliongea kwanza na afisa habari, afisa habari wa jeshi la polisi. Yeye hakuweza, alimwambia kwamba RPC yupo kwenye kikao. Kwa baadaye alipokea msaidizi akamwambia yuko eneo fulani kikazi. Kwa hiyo akatoka pale akaenda wapi? Eneo ambalo alipigiwa simu na yule jamaa ambaye ni dereva pikipiki. Kufika kule Akawauliza wakati sasa wanazungumza kikawaida, wale mgambo wakapita.
Mm.
Wale bodaboda wakamwambia wale jamaa ndo hawa wanapita.
Mm. Mm.
Baada ya muda mfupi wanarudi. Baada ya kurudi ikabidi wafanye nini? Wawasimamishe. Unajua sisi kwa tulivyofundishwa kimaadili kwa waandishi wa habari, polisi wa kawaida wa mtaani hawezi kuzungumza zaidi, msemaji kwa maana ya RPC ndo anaweza kasema kile ambacho kwa ngazi ya mkoa, maana ya ripoti.
Mm. Mm. Ambaye ni kwa ngazi ya mkoa.
Kwa hiyo kama kitu ukiongea na RPC akijafika kule, maana yake kipo chini. Na tunaona kuna baadhi ya matukio ambayo huwa yanatokea maeneo, kwa mfano kama vituo vya polisi vya kata, kuna polisi kata, polisi wilaya, vingine vinaminywa huko huko, huwa havifiki kwa RPC. Naamini wewe ni mwandishi wa habari, vingine siwezi nikavisema hapa, lakini tumevishuhudia.
Mm.
Tunaona tukio limetokea mtaani lakini linapotea, ukimuuliza RPC anakuambia silifahamu, labda naanza kulifuatilia kuanzia hapo. Kwa hiyo wale wakati wanarudi wakawasimamisha, wakasema hawa kama ni polisi tutajua, kama sio polisi tutajua, maana washaelezwa kwamba ni mgambo. Kwa hiyo walipofika pale wakawasimamisha, kuwasimamisha, bwana nyinyi ni polisi? Wengine wakasema ndio. Mnatokea kituo gani? Tunatokea kituo cha Sakina. Pale Sakina wanasema Raskazone.
Mm.
Mwingine akasema hapana, sisi ni MG.
Mm. Wakajipa na AKA.
Ni MG. MG maana yake nini? Mgambo.
Mm.
Sasa kaambia, ikaonekana sasa pale wakaanza kuzungumza na wale mgambo. Kuna wengine kama watatu waliondoka, huyu akabaki sana anazungumza na wale mgambo wengine. Ndo sasa zile purukushani, mara ukanyang'anywa simu, mara kamera inavutwa, kuna clip tumeziona zikitembea kwenye mtandao, mara hivi mara nini, mara mtu kavutiwa, kwa sababu mtu anatetea kifaa chake kisichukuliwe, kavutwa mpaka kaingizwa kituo cha polisi.
Mm.
Kituo cha polisi ndo pale sasa tunaona RPC, no sio RPC, askari wa kike kafanya kosa kubwa sana la kumsearch mwanaume, maana kwa sheria za kipolisi nitakiwa mwanamke amsearch mwanamke mwenzake.
Mwanamke amsachi mwanamke mwenzake, na hata kwenye kumkamata mwanamke anakamata mwanamke mwenzake.
Lakini tunaona pia wanaeleza walipigwa.
Mm. Yule mwingine ameonyesha mpaka amechaniwa shati lake.
Amechaniwa nguo.
Mm.
Matukio ambayo sasa sisi kama waandishi wa habari tunayalaani, kwa sababu mwandishi kama yuko kwenye majukumu yake hauwezi ukamuingilia hivyo. Kama anachokifanya ni makosa, mahakama zipo, mshtaki. Lakini unapomvuta, unampiga, unamtukana, unamfanyia vitendo vya udhalilishaji, vitendo ambavyo sio vizuri, kwa sababu yule yuko kwenye majukumu yake. Na ukiangalia ni kweli kwa mjibu wa RCO wa Arusha alisema kabisa kwamba mgambo walisha wapiga marufuku kuonekana kwenye vituo vya polisi. Lakini hili tatizo bado lipo, sio Arusha tu, sio Arusha tu.
Anko G, nikukatishe kidogo. Matukio ya mgambo kuwepo kwenye vituo vya polisi. Mimi labda ni sitotaja ni wapi. Kuna jamaa wangu mmoja, kuna shida ilimtokea, tulienda maeneo fulani Dar es Salaam, tukakuta mgambo hapo na amepewa mpaka pingu. Yaani mpaka pingu anazo mgambo, mpaka pingu, na ukienda kituo cha polisi unamkuta yupo, yaani kazi yao sasa anakuwa hana mshahara, lakini posho yake ni ile akimkamata mtu nini wanapata, hatuna uhakika, lakini ndio wanafanya hivyo.
Mgambo anapingwa, wapo. Na ndio maana wanatumia nguvu.
Sasa hili limekaaje la kuwatumia mgambo kwenye vituo vya polisi? Labda ni upungufu wa nini jeshi la polisi kwamba wamekuwa ni wachache, wanahitaji watu wa kuwasaidia, au inasababishwa na nini?
Mimi sitaki kuamini kama askari ni wachache, kwa sababu kila mwaka kuna maaskari wana graduate ambao tunategemea wanapeleka kwenye vituo.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sababu vituo vinatakiwa viwe na askari wa kutosha, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yanatokea kule, na polisi wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao.
Na mali zake.
Umeona? Kwa hiyo mgambo huwa ni jeshi tu la akiba ambalo lipo na tuna dharura inatumika.
Mm. Kama ikitokea dharura yoyote linatumika. Yeah. Mm.
Na mgambo wao mara nyingi tumezoea kuwaona kwenye patrol usiku wanakuwepo.
Mm.
Tunaona pia kwenye matukio makubwa, mfano naamini ulishuhudia majuzi tumeenda kwenye tukio la Rais Samia, kunaona mgambo kila kona wapo mgambo, kila kona wako mgambo, kila kona wako mgambo.
Mm. Mm, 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 mm.
Hatukatai, wapo kwa ajili ya kuwasaidia maaskari polisi, lakini Kule wanapoenda kule kwenye training zao, yani kwa maana ya kufundishwa kule kwenye vyuo vyao wanavyofundishwa mazoezi ya mgambo na nini.
Mm.
Mimi na ndugu ambao wamefundishwa masuala ya mgambo, nimewahi kuzungumza nao. Kule wanapoenda kule kuna misingi ambayo wanapewa ya kufanya kazi. Lakini sijui ni kwa sababu labda pengine hawana mishahara, wanalazimika kutumia nguvu kubwa ili wajipatie pesa. Kwa sababu mara nyingi wanapomkamata mtu wengine wanawanyang'anya pesa. Umeona? Kuna ile labda mtu unajua, kwa mfano ukikamatwa wanasema ukiingia kituo cha polisi ni bure, kutoka ni hela.
Hiyo ni kauli ambayo wengi wao wanazitumia.
Ehe. Sasa mtu kama mkamata anakosa, si ameenda polisi? Manake umepeleka kule polisi, natakiwa sasa wao ndo waangalie sasa, kwa sababu wameweka mtaani kwa kazi mlioifanya wawalipe.
Basi apelekwe mahakamani.
Umeshanielewa? Inapokuja hii, nikiachilia mbali hili tukio la jana, hata mazingira yanayotuzunguka sisi tupo mpakani. Mimi nimeshaingia mtaani, tunazungumza na raia, hatujaamua tu kuyafanyia kipindi haya, ila yapo. Inasemekana hata hapa Ngara kuna baadhi ya mgambo ambao wanakamata raia wa nchi jirani. Yaani Mrundi amevuka ameingia Tanzania anakamatwa, Mnyarwanda amevuka ameingia Tanzania amekamatwa. Wale ambao wanaingia kwa njia za panya. Kisheria ukimkamata kuna sehemu ya kumpeleka, lakini wao wanawakamata na kuwatishia kwamba sisi ni polisi, ili uwe salama nipe kiasi fulani cha fedha, kama sio hivyo nakupeleka mahali husika.
Mpeleke mahali husika.
Hii ambayo tunaweza tukaiweka kwenye sehemu tuseme ni rushwa, naweza nikasema. Na ndio maana mimi hili pia mimi nalifanyia utafiti kinagaubaga, sawa, ili tuje tuliripoti, na naamini tuje tushirikiane pia na TAKUKURU kama tutawabaini hii tabia ipo kwa wilaya hii ya Ngara ambapo tupo sisi, manake na sisi tutalifikisha wapi? TAKUKURU, ili walishughulikie, kwa sababu kama mtu anaingia kimakosa, unapomkamata na kumchaji pesa, maana yake ni kwamba umetengeneza mfumo wa rushwa, unamruhusu aingie kinyume na taratibu nje ndani ya Tanzania.
Lakini mbali na rushwa, Uncle G, kwa sababu unajua nchi yote na utaratibu wake. Unapomkamata mtu nani, hao wahamiaji haramu wenyewe tunaita, alafu badala ya kumpeleka mahali husika unachukua pesa unamwacha.
Haramu.
Huwezi jua huyu mtu amekuja kwa misingi gani. Anaweza akawa ni mwizi, jambazi, akafanya maafa yoyote. Na maana wewe umechukua 10,000 au 5,000 kwa ajili ya kuruhusu watu wengine waumie.
Unaenda unateketeza raia wengi zaidi.
Raia wengi.
Hiyo iko hivyo
Sasa hebu turudi kwenye tukio la hawa ambao la jana limewakuta waandishi hawa ambao waandishi wenzetu.
la jana.
Sasa labda unajua uandishi wa habari ni sekta ambayo imekuwa ikisaidia hata hawa polisi kufahamu mambo mbalimbali, kufahamu kwamba wapi kuna shida, labda majambazi nani hivi.
Yaani tukirudi hili la jana lilikuwepo
Yaani inakuwaje mtu anafanya kazi kwa ajili ya jamii fulani itambue, kwa sababu kwa maelezo ya hawa waandishi ukiangalia wanasema kwamba hawa mgambo wamekuwa na tabia ya kuchukua pesa kwa wananchi, yani hivyo walichukua.
kwa wananchi. Na siku hiyo pia waliichukua mpaka wakaamua kumpigia mwandishi
Kwa hiyo nadhani labda shida inakuwa ni nini sasa mpaka hawa polisi wameshindwa kuwasikiliza hawa waandishi, kwa sababu ukiangalia hawa mgambo ndio wamewatisha, wamewaambia polisi kwamba hawa wamekuja kutufanyaje, kuvamia kituo, lakini polisi hawakutumia pia ile elimu yao kwamba wametumishwa polisi tunafahamu wamefundishwa jinsi ya kumhoji mtu yani sasa hivi kumpiga kofi na kumhoji kipi ambacho wamefundishwa kupiga kofi ama kumhoji?
elimu yao, taaluma yao mtu lakini mtu anapigwa kofi.
Lakini kingine ambacho tunafahamu polisi anapomkamata mtu, labda polisi mmoja amekamata mtu mmoja, kama yule mtu hana nguvu, hajafanya usumbufu wowote kwa polisi, amekubali kwenda, ameambiwa, kwa sababu wao wameuliza kosa letu ni lipi, hawajawaambia kosa wanataka uulize kosa ni lipi fulani. Okay, sawa, umeenda. Kama umekubali kwenda kwa amani, haufungwi pingu, haupigwi. Lakini mapolisi wengi tumeshuhudia, achana na hawa, tumeshuhudia watu wakinyanyuliwa, wenyewe wanahitaji msobe msobe, sijui mtu akinyanyuliwa, yani kisa tu kaonekana mhalifu ananyanyuliwa, anabeba kwa nguvu.
Msobe msobe.
Hivi inakuwaje? Yani kwa nini wanafanya?
Mwafrika
Ni elimu kwa wananchi kwa sababu haipo, ama polisi wanatumia kitu gani kutumia nguvu kumkamata mtu ambaye hana nguvu hiyo? Yani una nguvu nyingi afu unamuonea mtu ambaye hana nguvu, amekubali pia kukamatwa ili kwenda sehemu husika.
labda Mwafrika, mimi nimebahatika kupita kwenye baadhi ya vituo vya polisi.
Mm.
Nimekuwa nikiona, lakini nimekuwepo kwenye baadhi ya matukio, hususan matukio ya viongozi na nini.
Mm. Mm.
Unakuta mtu anavyokamatwa kiukweli kabisa ni uonevu.
Mm.
Kwa hiyo ulianza na swala la waandishi wa habari kuwa mchango mkubwa wa kuibua mambo.
Mm.
Sisi tunaibua mambo mengi.
Mm. Mm.
Kwa mfano hili tukio la jana, ina maana RPC wa mkoa wa Arusha alikuwa halijui lile, RCO alikuwa halijui lile, lakini kupitia lile tukio, baada ya waandishi kuanza kufuatilia, limejulikana na naamini hatua zinaendelea kuchukuliwa kwa wale waliohusika.
Mm.
Sasa swala zima la wale mgambo kwa mfano kuwa treat vile kama wahalifu haraka haraka, walijua waandishi tayari wameshajua siri ya ule utopolo, wanasema, tumia Kiswahili cha sasa hivi, ule utopolo wa wale mgambo ile nguvu wanaoitumia.
Mm. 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 Wanaofanya. Mm.
Kwa hiyo wao wakajihami vile. Mfano, watuhumiwa wapo wawili,
Mm.
unasema na pale kuna maaskari.
Mm.
Na maaskari wana silaha. Wale waandishi wa habari wamekuja kwenye kituo, wana kamera na simu zao, labda pengine na mic. Hawana jiwe, hawana bastora, hawana silaha yoyote. Unasema wamevamia kituo cha polisi na wanataka kukichoma kituo cha polisi. Hiyo kwenye mindset yako kama mtu mzima unaielewaje?
Haiwezi kaingia kwa sababu mwandishi hana bunduki, ana kamera na mic na stand tuseme.
Haingii akilini. Haingii akilini. Haingii
Alafu kituo cha polisi ni kituo ambacho kuna usalama ambao pia na wana silaha pia.
Usalama. Tunaamini pale ndo kuna usalama.
Sasa unavamiaje sehemu kama hiyo?
Ukitoka hapo mtu anakamatwa, anatolewa kwenye kituo cha polisi, anapelekwa kituo kingine kikubwa zaidi.
Mm. Kwa OCS wenyewe wanasema wanapeleka.
Anatukanwa, anatukanwa, anapigwa, anafanyaje, na nini na nini.
Mm.
Mtu anapigwa ngumi, mwandishi wa habari anapigwa ngumi. Na ni mtu ambaye unajua akitoka ataenda kuzungumza kupitia media, na media ina nguvu. Je, vipi kwa raia ambaye hana sehemu yoyote ya kusemea? Tafsiri yake ni kwamba watu wanaonewa, watu wanapigwa sana, watu wanaumizwa. Na nataka nikwambie hivi Mwafrika, hata mimi leo au kesho, si tunazungumza mambo ya watu. Hata leo au kesho mimi nimekamatwa kwenye kituo chochote cha polisi, cha kwanza hawatotaka kunisikiliza kwa sababu wanajua ni mwandishi wa habari.
Mm.
Watakachokifanya ni kunipiga ili nipoteze ule uwezo wa kuhoji na kuweza kujitetea. Na ndio maana watakupiga makofi, watakupiga ngumi. Kwa sababu unavyojua mimi, kama mimi ni mtuhumiwa,
Mm. Mtuhumiwa.
takiwa nikamatwe kwa taratibu, na nina uwezo wa kuambia jamani, ni kituo cha polisi, ni ripoti kituo gani? Nitakuja mwenyewe, inaruhusiwa.
Kama nisipokuja basi ndio kuna taratibu zingine.
Kama nimewaambia saa fulani nitakuwa nimefika kituoni, sijafika, ndo unaweza yaani anaweza kaja askari akatumia nguvu kwa sababu nimekaidi, nimeonesha ubabe na dharau. Lakini kama nimewaambia muda fulani, yaani tumekubaliana kwamba baada ya muda fulani, maana polisi anatakiwa niambie nahitajika muda fulani. Nikutolee mfano. Naamini unakumbuka kuna barua niliwahi kuandikiwa kwenda kituo cha polisi kwenye ile kesi.
Mm. Mm.
Ile barua nakumbuka uliisoma vizuri.
Mm.
Kwanza nilikuwa na uwezo wa kuikataa kwa sababu barua jina langu lilikosewa kama nakumbuka.
Mm. Mm.
Lakini pili, yaani walitumia command.
Mm.
Umeelewa? Command kwamba saa 2 asubuhi uwepo, usipokuwepo hatua kali zitachukuliwa dhidi yako.
Mm.
Je, kama niko mbali muda huo sitoweza kufika kwenye hicho kituo, ikoje? Maanake hawajanipa nafasi ya kunisikiliza mimi na bado hawajui mimi kama ninakosa. Bahati nzuri tulienda wote kituo cha polisi, iligundulika mimi nakosa.
Hamna.
Manake mimi nilikuwa na uwezo sasa na mimi wa kuwashtaki kwamba wamenidhalilisha, kwa sababu unanipelekaje kituoni sina kosa. Na wale aliyekuwa ananishtaki hawakumsikiliza vizuri wamuelewe. Ushaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikasema kwa nchi yetu, mtu akishajigundua ana nguvu na mamlaka fulani, huwa anaitumia kuwa fimbo ya kuwachapia wale wasio na hiyo nguvu.
Mm. Sasa hii inamaanisha nini na inaleta picha gani sasa kwa waandishi kwamba tuwe tunafanya tusiwe tunachukua story, ama inamaanisha nini? Kwa sababu wanataka tuishije?
Hiyo ndio tafsiri yake Mwafrika.
Kwa sababu media ukiachana na mihimili mitatu, media haikuweka kwenye mihimili, lakini muhimili wa nchi, lakini media ipo Yaani kama ukiambiwa ulete muhimili wa nne, basi media utaiweka.
Hiyo. Haijawekwa kwenye katiba, lakini media ina nguvu na tunaweza yani kama nchi hii itakuja kutengeneza katiba mpya, mimi ningeshauri iwepo katika ile mihimili uongezwe muhimili wa habari. Chombo cha habari kina nguvu sana. Tunaona yani duniani unapozungumzia media ina nguvu yake. Kwa hiyo haya matendo tunayoyaona yanaleta tafsiri kwamba waandishi wa habari wakae kimya, na ndio maana tunashuhudia kuna baadhi ya waandishi wa habari. Mfano, nimepita kwenye vijiwe kadhaa hapa Ngara, vijiwe vya kahawa hivi nini nini, unakuta kuna wale watu wazima wazee ambao wana uelewa wa mambo mengi, wanakwambia nyinyi ni waandishi wa habari, nyinyi waandishi wa habari bwana, tunawachukia. Kwa nini mnatuchukia? Mnakuja hapa mnatuhoji, lakini tukienda kuangalia taarifa ya habari mlivyotuhoji, mbona vingine mmekata? Sisi tumeongea vitu vya ukweli. Kama ni vya uongo tushtakiwe, sisi tutasema ukweli wa kile tulichokisema. Ukija kufuatilia hao waandishi, sitaki kuwataja ni wa vyombo gani, ila kule kwenye vijio wanasema kwamba mwandishi wa chombo fulani alikuja, mwandishi wa chombo fulani alikuja. Utakuja kugundua kwamba baada ya kuhoji ile, baadhi ya vigogo ambao kile kitu kiliwagusa wanamfuata yule mwandishi. Wakimfuata yule mwandishi wanamwambia, bwana sikiliza, maisha yako nayapenda au yapendi? Nayapenda. Kama nayapenda chukua hela hii hapa. Hii habari ndio kaiedit hivi, kata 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 hivi vinavyonihusu kata tafadhali. Ukienda kule kutazama habari ina vipande vipande vimekatwa, mwandishi ashahongwa pesa.
Hii inasaidia taifa letu kuendelea.
Haisaidii taifa hata kidogo. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano sasa hivi Simamia TV kwa wilaya hii ya Ngara, tangu tumeanza kufanya habari ya kuibua mambo mbalimbali ambayo vyombo vingine vimeshindwa kuripoti. Trust me, Simamia TV tunachukiwa na baadhi ya watu.
Kwa ajili ya kutoa shida za wananchi. Kwa nini?
Hawataki. Tunaumbua siri za watu.
Siri za nini wakati kama unakuta labda kweli watu wana shida ya maji, watu wana shida barabara mbovu, ni kweli?
Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwani nani analipa kodi?
Zile ni kodi za wananchi.
Nani analipa kodi kwenye hii nchi?
Ni kodi za wananchi.
Kama analalamika ni nani?
Na viongozi wote, Wewe nikwambie kitu. Polisi, wewe nikwambie kitu.
Analalamika barabara mbovu ni nani?
Polisi, sijui viongozi, sijui mawaziri, sijui wabunge, sijui kina nani, wote wanategemea mshahara ambao ni kodi ya mwananchi.
Ya mwananchi wa kawaida.
Kodi ya mwananchi.
Ya mwananchi wa kawaida kabisa.
Sawa, kuna mambo mengine kama kuna migodi, kuna nini, kuna asilimia ambazo zinaenda kwenye mfuko wa serikali kwa ajili ya kulipa masuala ya kutengeneza miradi na nini na nini. Lakini trust me, mishahara ya wafanyakazi wa serikali wengi au tuseme karibia wote ni kodi za wananchi, ni kodi zetu.
Ni kodi zetu.
Lakini inapofika kwenye mamlaka sasa, mwenye mamlaka, mwenye nguvu,
Sasa bosi wako ambaye anakulipa mshahara wewe anakufanya uwe na nguvu, unamsumbua. Kwa sababu mwananchi ni bosi, unajua yani mwananchi ni bosi.
yani
Sasa bosi wako ambaye anakufanya wewe uweze kuwa na nguvu kumsimamia ama kufanya vitu vingine, ndio huyo ambaye unampiga bosi wako au unamfanyia vibaya bosi wako.
Labda unajua, naweza nikasema mfumo wa nchi yetu bado haujafika mahali fulani pazuri.
Ni mfumo wa nchi ama kuna baadhi ya viongozi kuna mambo ambayo wanaamua kujifanyia?
Kwa sababu gani? Nataka ni kulifaa kitu kimoja hapa kwa mfumo wa wenzetu Marekani, yani dunia ya, yani tuseme Marekani walipofikia. Marekani askari akija kunikamata, yani hata akija kunikamatia polini, kila kinachotendeka kinakuwa kiko on record. Kwa maana kwamba hata lile gari la polisi lina kamera,
Hata yeye mwenyewe polisi nguo yake na kamera.
nguo ya polisi ina kamera. Kwa kama watanipiga, kama watanifanya chochote kwenye gari, watanitukana, kila kitu kiko on record.
Kwa nataka kumaanisha hapa Tanzania tuweke polisi wetu waweke kamera kwenye nguo zao.
Yes, hili likiwepo, manyanyaso ya polisi kuwapiga raia bila ambao hawana hatia yatakuwa mwisho. Nataka nikwambie hivi, kwa mfano leo hii ukipelekwa kituo cha polisi ukipigwa, hamna sehemu yoyote ambayo itaonekana wewe ulipigwa. Na ulipigwa umeonewa au hujaonewa. Hamna sehemu. Kwa sababu kamera hazipo.
Vitu vyetu vina kamera.
Ushai kuona video ambazo labda kuna mtu alikuwa anapigwa kituo cha polisi?
Labda zinazimwa, hatuwezi kujua. Au labda hawapigwi.
Huenda hawapigwi pia.
Ukiniambia wapigwe hapana, kwa sababu mimi kituoni nimeenda.
Si ndio maana hatuoni?
Kituoni nimeenda.
Sasa ndio maana Uncle G hatuzioni hizo.
Kituoni nimeenda brother. Kituoni nimeenda, haya nayajua. Kwa hiyo ili kucontrol haya, kwa mfano mtu anapigwa kwenye gari,
Lakini vipi, hebu Uncle G, lakini vipi kuhusiana na lugha chafu za polisi labda, au yani watu wote ambao wana zamana fulani wanakuwa na lugha chafu.
lugha chafu, matusi.
Hii lugha chafu inakuwaje? Yaani mtu anajiamini nini? Kumuita fulani nani nani, na hususan mtu akijiona kwa sehemu fulani ana mamlaka fulani.
Hili ni tatizo.
Unaizungumziaje?
Hili ni tatizo kwa sababu wewe nikija kupata huduma kwako, yani hii sasa tukitoka polisi, yani polisi kuna baadhi ya polisi, sio wote. Kuna baadhi ya polisi wanatukana matusi na tumeona wale waandishi wamesema walitukanwa. Lakini pia kuna sehemu kama za zahanati, hospitali, kwenye ofisi za kata, tumeona kuna baadhi ya watendaji wana matusi hasa vijijini kwa sababu ya zile nafasi walizonazo.
Hasa vijijini.
Kwa hiyo hili bado ni tatizo ambalo serikali inatakiwa isilifumbie macho. Tumeona kuna kiongozi mmoja, sitaki nimtaje jina, wa Muleba majuzi tumeona aliwafokea kabisa, akamwambia watumishi wa umma ambao mnawatukana watu matusi, lugha chafu iwe marufuku. Tumeona kule wameanza kuchukuliwa hatua. Kwa tunatamani kila eneo Tanzania basi waanze kuchukuliwa hatua, kwa sababu hii sio tabia nzuri.
Lakini kwenye wilaya hii ya Ngara, nadhani tumekuwa mashahidi. Tumetembea sehemu mbalimbali kwenye hizi huduma za kijamii. Kwanza hebu unazungumziaje mapokezi yako, kwa sababu ushawahi kuingia sehemu mbalimbali, unaonaje? Tupo kwenye hao kama wenye kimfano kwenye hizi huduma labda hospitali wapi, huduma za kijamii, kuna kweli hayo mambo machafu yapo? Yaani maneno ya
Kuna baadhi wanafanya hivyo. Na nimefika sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu zingine tumeenda wote mimi na wewe, tulioyabaini tumeyabaini, bado hatujayafanyia kazi. Ila ipo siku kama yataendelea tutayafanyia kazi. Just imagine, mimi kuna siku nilienda sehemu, nilienda kwenye kituo, kwenye zahanati moja. Hawakujua kama ni mwandishi wa habari. Lakini huwezi amini, nilipimwa kipimo hicho kimoja cha malaria kwa shilingi 4,000. Na mimi nilitoa kimakusudi, sikutaka kuleta ubishi kwa sababu kuna kitu nakitafuta ya serikali.
Ni ya serikali.
Sitaki kuitaja hapo hiyo zahanati. Shilingi 4,000. Lakini aliyenihudumia kama naangalia kipindi anaelewa alichokifanya. Nikamuuliza kwani kipimo shingapi? Ukiangalia kwenye kuna lile bango
La maelezo. Mwongozo
mwongozo, yani bei za huduma zote.
zote ambazo zinapatikana hapa.
Kipimo cha malaria ni shilingi 1,000.
4,000 nini?
Manake nimepigwa shilingi ngapi? 3,000. Umeshanielewa? Na bado yule mhudumu akanilazimisha kutumia dawa za ugonjwa ambao sina.
Kwa alivyokupima kukuta na tatizo lolote.
Hakunikuta na tatizo. Umeshanielewa? Hakunikuta na tatizo. Na akaniambia kwa dalili ulizonitajia, ngoja tukupe dawa fulani.
Lakini si hauna tatizo.
Sina tatizo. Mimi nikamwambia ndugu, mimi sina tatizo. Sioni haja ya kutumia dawa yoyote. Mbea tu nipigie hesabu gharama yangu shilingi ngapi? Ndo akaniambia 4,000. Nikamwambia mbona pale naona imeandikwa 1,000? Akasema hizo ni bei za zamani. Sasa hivi tunatumia, alinitajia sijui mfumo gani kwa kutumia kompyuta. Nikasema okay. Nikatoka pale nikaenda zahanati ya, yani nikaenda dispensary private. Nikakuta yani private bado gharama haifikii pale kwenye, haifikii 4,000. Umeona? Kwa sababu vipimo vya malaria ukienda Tanzania nzima bei zinalandana. 1,000, 1,500. 1,000, 1,500. Labda sijajua uende zile classic sana.
Ingezidi sana 2,000.
Labda zile classic ndio 2,000. Au labda kuna sehemu za vijijini hamna zahanati za serikali ambapo labda mtu private kapeleka unaweza kukuta 1,500, 2,000. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu sawa. Na naamini kuna sehemu pia tulienda na wewe, tulienda kwenye hospitali fulani, tusihitaji hapa, lakini wakati ukifika tutataja. Wanakuwekea bango Lina maandishi madogo ambayo huwezi kuyasoma ili ukosee ili wao wafanye nini?
Wako wazibu.
Wapate pesa. Yaani kama vile wameweka bango kama mtego kwa ajili ya kuwanasa watu wajipatie pesa. Kwa hiyo haya mambo yapo, na ulikuwa umeniuliza kwa wilaya hii.
Wilaya ya Ngara.
Kwa wilaya hii kuna baadhi ya watumishi wa umma, naweza nikasema wanafanya kazi kwa mazoea.
Okay, Uncle G, nini kifanyike sasa ili kuondoa yote haya?
Cha kufanyika ni kwamba mimi ni mwandishi wa habari, yule ni polisi, yule ni daktari, yule ni nani. Kuna miiko ya kila kazi. Kila mtu akisimama kwenye miiko yake hatutaona haya. Maanake polisi kama anakuja kukukamata, wanakutuhumu, wanakukamata kwa utaratibu, hamna fujo zitatokea. Wewe fikiria wale waandishi kama wasingekuwa na akili mapema ya kushutishuti baadhi ya vitu, kamera inavutwa, mtu kafanyeje, wangeongea watu wangesema uongo huu, lakini zile video zinatuthibitishia ya kilichotokea.
Isingeonekana.
Kwa hiyo ni kwamba kila mtu asimame kwenye nafasi yake kulingana na nafasi aliyonayo, lakini serikali pia itafute mfumo wa kukomesha. Kama mtu amefanya kosa, awekewe uangalizi. Amefanya mara ya kwanza, mara ya pili, ikiwezekana timuliwe kazi. Kwa sababu kuna wengi ambao wanazitamani hizo nafasi lakini hawazipati. Lakini kuna watu wanaharibu, wanafanya vibaya. Na kama watu wa hivi wanalifanya hata jeshi la polisi lionekane chafu, wanaliwekea doa.
Okay, asante Uncle G. Na mtazamaji wa Simamia TV, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho tumekizungumza, na hususan baada ya tukio la waandishi wa habari kupigwa na vile vile kuchukuliwa vifaa vyao, lakini mpaka muda huu wameshaachiwa na wapo salama kabisa. Lakini leo tulikuwa na wadhamini wetu ambao ni Visele Live Club Training pamoja na Victor Plea and Primary English Medium School, lakini vile vile Mkomevu Insurance Agency. Basi baki nasi Simamia TV kwa habari zingine. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na mchambuzi Uncle G. Utakuwa ukienda hospitali.